Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Jinsi ya kutambua vipawa na karama yako. Kila mtu duniani ana vipawa angalau visivyopungua viwili. Kila mtu ana vipawa visivyopungua vingapi? Viwili. Sasa nina somo siku moja nitakuja kulitafutia muda. Nitakufundisha alafu tutaingia kwenye practical. Baada ya ile practical, wewe mwenyewe bila kuambiwa utajijua una huduma gani. Kuna wengine wana huduma ya ushauri lakini hawajijui. Kuna wengine wana huduma ya masaidiano lakini hawajijui. Kuna wengine wana huduma ya kuombea kama hivyo. Kuna wengine wana huduma ya kuhubiri. Kuna wengine wana huduma ya kutia moyo tu. Yaani yeye akimuona mtu kavunjika moyo, aisee hawezi kula, hawezi kulala mpaka akamtie moyo. Kuna mtu akisikia sijui amejifungua nani, yani hawezi kutulia mpaka akamuone. Hizo zote ni karama na ziko ndani ya kanisa. Kwa hiyo tutakuja kujifunza ili kila mtu, hata yule ambaye ajui ana karama gani, ajui ana kipawa gani, aweze kujua kipawa chake alafu aanze kukitumia vizuri. Leo tunazungumzia kwamba unapaswa kufanya tathmini kuhusu huduma yako. Cha kwanza tunasema huduma yako inapanda au inashuka. Fanyia tathmini ujue kama kiwango cha huduma yako, iwe ni maombi, iwe ni kutoa, iwe ni kusaidia watu, iwe ni kufanya kitu fulani. Your ministry, kushuhudia, kutia moyo, kuhubiri. Kwa hiyo lazima ujiulize swali la kwanza, huduma yangu inapanda au inashuka? Mbili, kiwango cha mvuto wako, kiwango chako cha mvuto kwa watu, Kiingereza inaitwa the power of attraction, kinaongezeka au kinapungua? Kiwango chako cha mvuto. Ukianzisha biashara watu wanakimbilia, wanakuwa wateja wako, wanaendelea, wanadumu. Ukiwaita watu katika kufanya huduma fulani, wanakusikiliza. Nilikuwa nawafundisha juzi wale wainjilisti ambao wanafanya kazi kwenda mitaani, wanataka kwenda kuhubiri mitaani. Nikawa nawaambia inatakiwa ukifika mtaani ukaanza kufungua Biblia au ukaanza kuongea, unatakiwa uwe attractive, yani uweze kuwa attract wale watu wanaopita, mpaka mtu ambaye alikuwa anaenda kupanda daladala akikusikiliza dakika moja anasema hebu ngoja nisikilize hapa. Hebu ngoja anasemaje? Anasemaje? Alafu anaweka kambi pale. Anakuja kushtuka nusu saa ishapita, alitakiwa ashafika kazini. Nina msikilizaji wangu mmoja alinipigiaga simu akaniambia, hivi wewe bwana, mbona unanichelewesha kazini kila siku bwana, hujui mimi nitafukuzwa kazi? Nikamwambia kwa nini? Akasema sasa wewe unafundishaje asubuhi asubuhi, watu ndo tunaenda kazini. Mimi kila nikitaka kutoka nasema ngoja amalizie pointi hii niondoke. Nasubiria tena ngoja amalizie na hii niondoke, mpaka nachelewa kazini. Lazima huduma yako ipate attraction, iwe na mvuto. Ukisimama kuombea mtu atamani kwamba usimalize kumwombea. Ukianza kumshuhudia mtu, yani atamani usimalize kumshuhudia, yani endelea tu kushuhudia. Ukianza kuimba, nyinyi waimbaji hapo, sisi hapo tunaoitikia huko tutamani jamani, hii sifa isiishe, waendelee tu. Lakini mkiona mnaimbisha hapa, mnaimba, alafu sisi kule nyuma tunasema hawa jamaa watashuka saa ngapi jamani? Lau ukiona unaimbisha hapa alafu watu kule nyuma wanasema huyu bwana atamaliza saa ngapi bwana, ashuke, mambo mengine yaendelee. Umekosa mvuto, huduma yako imeshuka, grafu inashuka, you are not attractive anymore. Kwa hiyo tunasema jambo la pili, lazima ufanye tathmini ya mvuto wako, unashuka au unapanda. Tatu, Nguvu za Mungu katika maisha yako kibinafsi na kihuduma inashuka au inaongezeka? Hapa tunafanya tathmini ya huduma. The power of God, nguvu ya Mungu. Nguvu uliyokuwa nayo zamani, kiwango cha nguvu za Mungu kwako binafsi, kwa huduma yako kinashuka au kinaongezeka? Nne, kiwango chako katika kujitoa kihuduma, your commitment. Unafanya kitu ambacho unakisikia kuna msukumo ndani unakusukuma kujitoa hata kufanya extra, au unafanya ulichoambiwa tu, au unafanya hata kile ulichoambiwa pia nacho unafanya pungufu yake. Namba nne nimesema kiwango chako cha kujitoa kihuduma. Kiwango chako cha kujitoa kihuduma, your commitment to your ministry. Kiwango chako cha kujitoa kihuduma. Unajitoa kikamilifu au unafanya tu ili mradi? Wahudumu, kama wewe umechaguliwa kuwa mhudumu, umependa kuwa mhudumu, una huduma ya kufanya huduma ya kuhudumia watu, unafanya kwa kujitoa, unafanya kwa kujitoa mzima mzima au mpaka uambiwe? Ibada ikiisha hapa unasubiria kengele watakayosema jamani jamani, wahudumu wahudumu, hebu tukusanye viti jamani. Na ukisikia tangazo bado unatoka nje, wewe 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 wewe, hebu rudi bwana, rudi bwana, rudi bwana. Geji imeshuka. Ambaye ana commitment, ambaye ana hiyo hali ya kujitoa kiwango cha juu, huduma ikiisha, kama anatakiwa kubeba viti, hata subiri aambiwe, atabeba, ataenda. Na hata subiri kama mbona wenzangu hawabebi, atafanya yeye kama yeye. Amen. Kwa hiyo jaribu kucheki kiwango chako katika huduma kinapanda au kinashuka. Na jambo la tano, ubora wa maono yako. Ubora wa maono yako na huduma yako unaongezeka au unashuka? Maono yanatakiwa yawe bora, bora, excellence. Moja ya changamoto kubwa inazokabili huduma zetu leo nyingi, na hata kwa wachungaji wengi, wengine wananisikiza kule nje, ngoja niongee nao. Moja ya vitu ambavyo vinakabili kanisa la Tanzania, maono ya watumishi wa Tanzania hayana ubora. There is no excellence. No excellence. Unaenda kanisani mpaka unasikia kinyaa. Ukishikwa na haja choo cha kanisa hutaki kuingia. Yaani mpaka unatamani afadhali kungekuwa na kichaka hapa jirani, ungeprefer kwenda kwenye kichaka kuliko kwenda kwenye choo cha kanisa. Hakina maji, hakina toilet paper, hakina hata gazeti. Sasa kama maji yamekosekana, toilet paper imekosekana, basi si hata kuwe na gazeti. Hii. Sasa mtu kabanwa ibadani, hawezi kusubiri kwenda nyumbani. Anataka sasa hii huduma haihitaji tena mpaka nyumbani, hii inahitajika nao. Hata kabla kwaya haijamaliza, haisubiri kwaya iishe. Tumbo limeshashika huku ndani hakukaliki tena, unakimbilia uwani. Na ukifika kule break ya kwanza wala uangalii maji wala nini. Break ya kwanza ni kushusha kwanza hii hali ya hewa ikae vizuri. Alafu sasa umemaliza ndio unageuka huku hamna maji, labda kuna toilet paper huku hamna toilet paper, labda kuna ligazeti gazeti wameweka mahali hamna ligazeti, na huku hali ya hewa ushaharibu. Sasa unatokaje tokaje huko? Huko ndani unatokaje tokaje? Tayari nguo iko kwenye msumari pale, Unataka utengeneze mazingira ya humo ndani kwanza, alafu utengeneze mazingira yako pia, ndio utoke nje. Unatokaje? Excellence. There's no excellence. Makanisa mengi hayana excellence. Moja ya maono yangu kama kiongozi wa WCC ni kutunza excellence. Hapa Dar es Salaam kuna kumbi nyingi sana. Hata hapa Mwenge ziko nyingi sana. Zingine za mabati zipo, zingine za mbao zipo. Kwa nini nilichagua kuja hapa? Nilichagua kuja hapa kwa sababu ya ubora, excellence. Sio tu kwamba ili mradi tupate mahali pa kujificha. Tupate mahali pa thamani. Mahali pa tutakapokaa kwa uhuru, kwa furaha. Hali ya tumbo ikikorofisha, nenda kule. Hamna gazeti, maji yapo, toilet paper zipo, ukumbi uko vizuri, uko safi. Sio unakaa kwenye ukumbi, yani hauna amani. Bati, kanisa ni la mabati, kote limepigwa mabati. Juu mabati, pembeni mabati, huku mabati, carpet mabati, madhabahu mabati. Mpaka nguo zitakuwa za mabati sasa. Na sisemi kwamba makanisa ya mabati ni mabaya, ni mazuri kwa kuanzia. Lakini unapoona kanisa linakuwa la mabati mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, huwezi kuniambia ni hela. Hiyo sio tatizo la hela. Kwa sababu pesa hazileti maono. Maono yanaleta fedha. Ukiwa na maono, pesa zitakuja. Kwa hiyo kama unakaa kwenye mabati, mwezi wa kwanza uko kwenye mabati, mwezi wa pili uko kwenye mabati, mwezi wa tatu uko kwenye mabati, mwaka uko kwenye mabati, miaka mitatu uko kwenye mabati, it is not the problem of money, it is your problem, your vision. The problem is your vision. Tatizo haliko kwenye fedha, tatizo liko kwenye nini? Maono. Maono ndio yana shida, sio hela wala sio watu, ni maono. Wewe kama kiongozi unatakiwa utengeneze mfumo wa kuwa na maono yaliyo bora, alafu ule ubora wenyewe utaanza kukufuata. Ukiamua kujifiksi kwenye mabati, utakaa kwenye mabati miaka 10, utabaki kwenye mabati mpaka mabati yatakuzoea, hayataki uondoke hapo. Na huyu mtu anayekuambia unatuambia sisi mambo ya mabati kwa sababu wewe una hela. Mimi sina hela. Hata wewe una hela, lakini maono yana hela. When you have vision, money will come. Fedha huwa zinatafuta mahali kuliko na maono ili zifanye kazi. Mahali ambako hakuna maono, fedha haziwezi kuja. Hata kama ni biashara, kama biashara yako haina maono ndani mwake, unafanya tu biashara kama biashara, utafanya biashara hiyo hiyo kwa kiwango cha chini hivyo hivyo mpaka Yesu anarudi. Lazima uboreshe, uwe na maono yaliyo bora, weke excellence katika maono yako, alafu ndio utaanza kuattract na watu. Hapa mtu yote anaweza akaja akakaa. Nikimwalika hapa mtu yote kuja kuwa mshirika hapa, anakuja kusali hapa. Aliniambia siku moja waziri, mimi nataka kuja kanisani. Akasema kwa sababu unajua nimeangalia kanisa lako pale, mimi naweza nikakaa nikasali. Waziri alikuwa ananiambia na ameniahidi anakuja. Hapa kuna balozi alishakuja, mabalozi kadhaa washakuja hapa kanisani. Wakasali hapa wakaondoka. Kwa sababu anasema balozi anataka aje akae mahali ambako Yesu yupo na hali ya hewa pia nzuri ipo. Sasa tuache ule ulokole wa zamani ule wa kusema Yesu yuko popote, hata kwenye mti Yesu yupo, hata kwenye mabati Yesu yupo.
Na mtu anajiuliza, aha, kwa hiyo pale kwenye chini ya mti Yesu yupo. Yesu yupo. Na pale kwenye mabati pia Yesu yupo. Yesu yupo. Na pale kwenye ile nyumba nzuri na ina AC ndani pia Yesu yupo. Yupo. Basi mimi naenda pale kwenye AC. Kama Yesu ndo huyo huyo yuko kwenye AC, ndo huyo huyo aliyeko kwenye mti, ndo huyo huyo aliyeko kwenye mabati, ndo huyo. Sasa kwa nini mimi nikakae chini ya mti? Kama ni huyo huyo, basi mimi naenda kule ambako ndio kuna vyombo vizuri na Yesu pia yupo. Inua kiwango. Inua ubora. Kila kitu unachokifanya kifanye kwa ubora.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.